Halo bi mkubwa, hala bi mkubwa. Hiyo ndio kampeni yetu ambayo sisi kama vijana, ukiacha tu wasomi, lakini kwa nini tumesema hala bi mkubwa? Shehe, tumepigiwa simu na mama, tumepigiwa simu na mama, hatuna mama cha kumwambia kingine, ni mama kumwambia ulichokifanya kimeleta matunda kwa jamii. Kama mlikuwa mnazingatia mkutano wa mwisho siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ishara kubwa inayotembea rais ni simu. Watu walikuwa wanachukulia, kila mtu anachukulia kimasiara, anasema mama katu anaonyesha ishara ya simu, lakini mama ishara alikuwa anaonyesha ni kutuambia sisi umati tuliokuwepo pale na watu ambao walikuwa wanafuatilia kwenye TV, nitakapokupigia simu naambia result ya kazi yangu niliyoifanya toka nimeshika hatamu kwa miaka 4. Hauhitaji kumpa bla bla. Kwa hiyo sisi tunakwenda kumwambia result zake kwa vitendo, impact. Kwa hiyo Hala Bi Mkubwa ni kampeni ambayo tunakwenda kumwambia mama, tunakwenda kumpa mama result zake alivyovifanya. Tunajua hawezi kufika kila mtaa, hawezi kufika kila nyumba, hawezi kufika kila chumba cha mtu. Kupitia sisi basi tutaongea naye kwa simu kumwambia hapa Kazuramimba, mtaa wa Mzee Mwemba, tayari watoto 8 ambao walikuwa wamekaa nyumbani hawaendi shule, sasa hivi wanakwenda shule. Hapa niko Chitoholi, watoto ambao walipata changamoto ya ujauzito baada ya kwenda umbali mrefu kufata madarasa ya shule, na wewe ukawaruhusu warudi shuleni, basi tayari wamehitimu darasa la 7 au wamehitimu form 4 au wamehitimu ufundi. Kwa hiyo Hala Bi Mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wazo langu ambao lilikuja nia na mazumuni, tunakwenda kusimika mzizi kwa yale mazuri aliyofanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, lakini katika engo mbili tu, engo ya elimu na engo ya kiuchumi. Wengine watabeba vingine, lakini sisi Hala Bi Mkubwa tutaongea naye kwa sababu we are Gen Z, kizazi cha sasa hivi. We are looking forward vitu vya haraka haraka. Kwa hiyo we don't need visitation ya yeye, yeye tutamwambia, tutamsemea sisi. Kwa hiyo sisi tutaangalia Halo Bi Mkubwa, Hala Bi Mkubwa. Hiyo ndio kampeni yetu ambayo sisi kama vijana, ukiacha tu wasomi, lakini kwa nini tumesema Hala Bi Mkubwa? Shehe, tumepigiwa simu na mama, tumepigiwa simu na mama, hatuna mama cha kumwambia kingine, ni mama kumwambia ulichokifanya kimeleta matunda kwa jamii. Kama mlikuwa mnazingatia mkutano wa mwisho siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ishara kubwa inayotembea rais ni simu. Watu walikuwa wanachukulia, kila mtu anachukulia kimasiara, anasema mama katu anaonyesha ishara ya simu, lakini mama ishara alikuwa anaonyesha ni kutuambia sisi umati tuliokuwepo pale na watu ambao walikuwa wanafuatilia kwenye TV, nitakapokupigia simu naambia result ya kazi yangu niliyoifanya toka nimeshika hatamu kwa miaka 4. Hauhitaji kumpa bla bla. Kwa hiyo sisi tunakwenda kumwambia result zake kwa vitendo, impact. Kwa hiyo Hala Bi Mkubwa ni kampeni ambayo tunakwenda kumwambia mama, tunakwenda kumpa mama result zake alivyovifanya. Tunajua hawezi kufika kila mtaa, hawezi kufika kila nyumba, hawezi kufika kila chumba cha mtu. Kupitia sisi basi tutaongea naye kwa simu kumwambia hapa Kazuramimba, mtaa wa Mzee Mwemba, tayari watoto 8 ambao walikuwa wamekaa nyumbani hawaendi shule, sasa hivi wanakwenda shule. Hapa niko Chitoholi, watoto ambao walipata changamoto ya ujauzito baada ya kwenda umbali mrefu kufata madarasa ya shule, na wewe ukawaruhusu warudi shuleni, basi tayari wamehitimu darasa la 7 au wamehitimu form 4 au wamehitimu ufundi. Kwa hiyo Hala Bi Mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wazo langu ambao lilikuja nia na mazumuni, tunakwenda kusimika mzizi kwa yale mazuri aliyofanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, lakini katika engo mbili tu, engo ya elimu na engo ya kiuchumi. Wengine watabeba vingine, lakini sisi Hala Bi Mkubwa tutaongea naye kwa sababu we are Gen Z, kizazi cha sasa hivi. We are looking forward vitu vya haraka haraka. Kwa hiyo we don't need visitation ya yeye, yeye tutamwambia, tutamsemea sisi. Kwa hiyo sisi tutaangalia.